Receive good morning and good afternoon greetings depending on what meal we have taken. Kwa mfano, good morning ilikuwa inaendelea mpaka saa zile tutakula lunch. It is only after lunch now where we can receive good afternoon. But now we know it is, tulikuwa tunaenda na meal time meals, but now we know tunaenda na saa yenyewe. Praise God. Otherwise you are well, you are doing well? Eh? Oh. Wengine naona ni kama wamekuja leo, which is still okay. Nilipokuwa nikitoka home nilikuwa nauliza, hebu pigia fulani simu muulize hawajaenda online. Nikaambiwa, oh, hawako online lakini wana record, because I thought sasa nitakuja nikisikia what is going on. Let me tell you first of all that I am really, really excited about what is happening here. Yesterday, as I looked around and saw, like the afternoon arrangement around tables, I was, even at night, I was saying, God, God, I just thank you. You're doing something really awesome. Inaweza kuonekana ni kitu ni kama haijashika shape, haieleweki. But I thought, oh, so we are actually moving from a worship center to a business center. Kingdom. Tell your neighbor, kingdom. I think kwa miaka mingi tuliishi na tukatembea like the rest of the body of Christ, tukiwa ukuhani ndio imekuwa mwingi sana. Tunaenda kwa madhabahu, tunajengea Mungu madhabahu, sijui nini madhabahu and stuff. Tunaenda mbele za Bwana na wimbo, tunamtafuta Bwana, all these things. But the word of God has been challenging us. And being challenged is okay. I was just having conversations with certain people nikisema kukuwa challenged ni vizuri because kama sasa jana na juzi, from I think the three different speakers, nikapata ili neno ya kusema ya kwamba it is only when we become uncomfortable with where we are that we desire a change. It is only when Israel became uncomfortable with their life in bondage and they decided, no, we're going to cry out. And as much as we know, the Bible says that God had said to Abraham that your descendants will be slaves, they will be in bondage for 400 years. So tunauliza, mbona wakafikisha 430? Kumbe ile malenge walikuwa wanakula na samaki ndizo zilikuwa zimewaharibu. Yaani wanaona hata kama tuko kwa utumwa, at least tunakula vizuri. So it's okay. Lakini vile bondage sasa iliongezwa ikawa na uchungu, they began to cry out. They began to feel uncomfortable. Hallelujah. Tell your neighbor, we must be uncomfortable. Because unless we are uncomfortable, we will not desire change. Tutasema mimi ninaisha hapa, ninalima hapa, napata ya kunitosha. I'm okay. I'm just waiting for the Lord to come back. Maranatha, come quickly, Lord Jesus, to enter heaven. Yeah. Because ukiwa na ticket, sijui kama wewe kwenu kulikuwanga na watu walikuwanga na ticket. Ndio muhonoku na mwathani, tigiti we muhuko. Ukiwa na ticket sasa hii ni nyingine watu wanasumbuka nayo. Then you realize, kumbe sasa hapa tunahitaji sasa kukua makini. I wanted to say pole, lakini nimefikiria nisiseme. Nilikuwa nataka kusema pole on behalf ya ile tu majeraha tumepata juzi na jana kupitia kwa wahubiri wenye wamehubiri hapa, haswa wenye maybe it's your first time to see Bishop Sami. Unauliza, guy, huyu ni nani? Anaongea vitu kama hizo. So nikafikiria maybe nikipata nafasi nitasema, ui, pole, poleni. Then oh, hakuna pole. We needed that. We needed that. Myself included. Yeah, to be challenged. Don't be satisfied with where you are.
And don't say, oh, it's the way the whole world is, so it's okay. Let's just wait. Wait upon the Lord. Hey, kumbe tunagojea Mungu naye anatugoja. We are waiting upon the Lord. We are waiting for him to do something. And he's also waiting. He's saying, when will you do something about where you are? Hallelujah. Praise the Lord. Kwa wale hawajui jina langu, my name is Winnie Njanja. Njanja is the man who was here preaching, who has just left. Amen. We are really blessed to be here. I want to spend time to talk about, it's really kind of like a continuation of what we were learning about portfolio management. And I want us to maybe in a way to look at how to adhere to kingdom principles in our work. Jinsi ya kufuatilia kanuni za kifalme katika zile shughuli, maisha yetu kwa jumla, biashara, kazi zetu. Praise the Lord. Following, doing things according to kingdom, what? Kingdom principles. Why do we need to consider kingdom principles? Listen, I was just thinking, okay, let's start somewhere. Our calling as believers in the body of Christ is that of becoming sons of God. Correct? Right from Genesis 1:26, God's original intent was to make a man who would bear his image and likeness. In other words, to be like God, to have the nature of God. All right? Because it would only be in having the nature of God that we can have what? D for what? Thank you. Only when we bear the image and likeness can we have dominion. If we do not bear his image, we cannot have dominion, even over small things, even over our own thoughts, our own bodies, in our own environment. We cannot. So having the image, that was God's intent. That's what he intended. And we all know, even those who in Sunday school, everybody knows that somebody ate what they were not supposed to eat. God had said, do not eat of this fruit. And so the consequence of rebelling or disobeying God was the loss of the image and likeness. All right? In the fallen state, man could not exercise dominion. Hallelujah. By profession, I'm a teacher. And one day, one student in the exam alikuwa anajibu swali. Mimi nimefundisha Christian Religious Education kwa miaka mingi. Swali ilikuwa, give a list of the consequences of the fall of man. Would you like to know one of the answers? Alisema the consequences of the fall of Adam is that everybody got an Adam's apple. Yeah. I looked at that and I thought, oh my goodness. I knew he's not crazy. But then, you see, I understood he is coming from some environment where, that is how people speak. That the voice, whatever here, ati ni ile apple Adam alikula ikakwama wapi? Haswa kwa wanaume. I think the girl swallowed the apple, so there is no.
But Adam, maybe because he's the one who had been told, "Don't do this." Sasa yake akijaribu kukula ika. So mwanafunzi akasema consequence, matokeo moja. Kila mwanaume akapata Adam's apple. Because that is what is called. And let me tell you, brethren, sometimes the reason why we really need to allow the Word of God to challenge our thinking, and Dr. Kamau was again here with us yesterday, all right, is for us to keep, like adjusting, moving away from what, the way people in our community, the kind of talk they have. Kwa mfano, kazi ni kazi. Mpaka ya kupiga watu ngeta, bora upate kitu. That was means, yeah? Yeah, anything. Hata kwa ukahaba, hiyo pia ni kazi. Bora unapata riziki. Wale wako na watoto unaenda nini, unawalisha. Unaangalia mtu vizuri, unamsmailia baba ya wenyewe, unapita na yeye. Anakununulia kagari, kazi ni kazi. So you see, the word of God inatuchallenge ili sisi kwa mawazo, hata kwa mambo ya kawaida sana, we move away from those kind of loose talk, meaningless talk, as sons of God. What are some of the sayings you hear? For example, wanasema that there is no hurry in Africa. So we can spend the whole morning just doing nothing or doing one thing. Alafu ukiulizwa kazi fulani hujafanya, unasema Afrika hakuna haraka. And ukiangalia mambo mengine, they are really demonically inspired. Because you see, we speak things and then we become those things. And we keep excusing ourselves, our laziness and our failure, because we say, after all, ilisemekana Afrika hakuna nini? Hakuna speed. Na wengine wanasema Mungu anabariki mtu vile anataka na wakati anataka. So mimi sisumbuki. Yeah. Mimi sisumbuki. I'm waiting for God. Akitaka kunibariki, si atanibariki tu. Akitaka kunipea kazi, atanipea. Akitaka kunipea biashara, akitaka kunipea promotion and all these kind of things. Hallelujah. As sons of God, we are challenged to continue adjusting. And I don't want to go on to the transformation because I know we have been through that from Romans 2:12 and verse 2 that says that we should have our mind renewed. That is, we should not fit into the culture around us, the way people say, the majority. And the Bible has examples of people who refuse to conform to the status quo, who refuse to conform to the culture around them. Wakasema hapana, hata kama watu wote wanaenda njia hii, mimi hiyo njia siendi, because I know the correct way to walk. People like Daniel, people like Kina Shadrach, people like Joseph and many others, people like Nehemiah, who stood for what they knew was right and was the truth, and they did not allow themselves to be compromised. Amen. In Romans 8:29, the Bible tells us that Mungu alituchagua zamani, predestined. He foreknew us, he predestined us. Kiswahili nasema, maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake. So the same thing we are saying, the image and likeness is what God is after in us. Ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. So that Christ may be the firstborn among many brethren. Amen. And he lived in a physical body, so that we will not say, oh, it's because he was a spirit, ndio maana yeye alifaulu. Alipewa mwili.
A normal body, not a magical body. A body that needed to eat, to sleep, angechoka, and so forth and so forth. And our calling really is to represent our Father. In the Gospels, which I don't want to, I just want to mention that Christ in his ministry, mara kwa mara alikuwa anasema, "I have come to do the will of my Father." Right? And other times he would say, "If you have seen me, you have seen the Father. Don't look for him. I am his image. I am his expression. I am his likeness. I have his nature. What I am saying, if he comes, he will not say anything different. I represent him." Hallelujah. And so for us also, brethren, we are called to represent our Father. All right? To represent him accurately. In the pursuit for wealth, in the pursuit for a better life. Even where some of us, we pray, we fast. Some people even, okay, maybe they are not here, but kuna watu hata wakapata prophecies. Roho anasema utapata visa, utaenda America. And I am thinking, now that Trump is saying all those people should come back, I think a prophecy haikuambia utapata visa, lakini president atakuwa akiitwa Trump atakurudisha kwenu. So umepata prophecy ya visa, kisha unaenda, alafu Trump amekasirika anasema hawa wa Afrika wote warudi kwao, wanatusumbua. Eh? What will you say? Will you say the devil has come? Is it God? Ama utasema whatever will be, will be. It is the course of nature. Yeah, it was bound to happen. But as sons of God, then we have a challenge to seek to walk in accuracy. Look at, there's a scripture which, by the way, I was preparing, those who have seen the program, I was supposed to have a session on the first day. So nika prepare when I was told like the day before we started, and I prayed, and then in the morning I was preparing. And then when Bishop Sami came, time ikaenda, alafu tukasema hajamaliza, wacha tumpe another session. I said, phew, thank God, thank God. I am not on that program anymore. Sasa kina Pastor Wycliffe, sasa wacha waendelee. Na I was not coming today actually. Nilikuwa nimejaza off. I told somebody nilikuwa nagojea signature tu, just signature moja. Nilikuwa nimepata signature kadhaa, but sasa ya mkubwa ndio nilikuwa nagoja. Sasa akiweka tu naipiga muhuri niseme hallelujah. I spent, even my sister was asking when I wrote to her message, nikamwambia kesho I'm resting. Akaniandikia aje, like just one word, aje. Nikasema haha, just sleeping. Hey, usiku saa 5 na kitu ndio nikasikia a conversation. And so here I am by the grace of God, not sleeping. By the way, I'm not sleep talking. Please pay attention. Usiseme, oh, kumbe alisema atalala. Maybe she's, no, I'm not sleep talking. I'm using the notes that I had prepared. Nikasema, okay, God, you know all things. Hallelujah. I am really blessed. In Matthew 6, from verse 30, look at what Jesus was telling his, before we read the 33, our famous, about seeking the kingdom of God first. All right. Okay, he was explaining a lot of things about how to trust God, about our needs throughout chapter 6. Okay? And from verse 31, and verse, let me see, from verse 20, 28, where is Mercy? Help me with my glasses. Sometimes the 8 behaves like a 3. I don't know why.
Or an 8. Oh, sorry. So he said, so why do you worry? I think it's 28. Why do you worry about clothing? Consider the lilies of the field, how they grow. They neither toil nor spin. Okay, someone could read that aseme, ah, muna shida mkituambia hapa mambo ya wealth creation. Na Yesu alisema tusisumbuke. Thank you. Yesu alisema tusisumbuke, hata maua ya kondeni na all this nyasi hazifanyi kazi na zinakula, zinalishwa. Eh? Okay, the next verse says what? And yet I say to you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Okay. Lakini hakuna mahali amesema ati tusifanye kazi. The next one, 30. Now, if God so clothes the grass of the field, which today is and tomorrow is thrown into the oven, will he not much more clothe you, O you of little faith? 31. Therefore, do not worry. Tell your friend, do not worry. Does it say do not work? Eh? I think some people read, do not work. Jesus said, do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? 32. For after all these things, the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things. But seek ye first, 33. Let's read that together. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you. Jesus said, you need these things. You need food. You need clothes on your body, right? Today we need school fees, right? We need the bundles. Bundles. We need Wi-Fi. It's a need. Yeah. Our Father knows we need all these things. But Jesus said, do not worry. Musisumbuke kwa mioyo yenu. Akasema the answer or the way to go about even having our needs met is what? But seek first. Which means kuna first na kuna others. If there is a first, then there will be others, right? So the first thing to seek is the kingdom of God and his righteousness. What is the kingdom of God? I know you will tell me it is righteousness. And what else? Peace and joy in the Holy Ghost. Is that Romans 10, I think 17? So Jesus was saying, by worrying, by being anxious, you are demonstrating a lack of faith, a lack of trust in your heavenly Father. By being anxious. It's like for us who are parents, wengine hata already watoto wadogo maybe wako hapa. Ati katoto kadogo kanajisumbukia kanauliza, sasa leo nitakula nini? Sasa next year na Januari iko karibu, nitaenda shule na nini hata sina viatu ya shule. You think the kid is crazy. Kametoka ile shule ya chini sijui ni ya mayai. Zamani ilikuwa inaitwa ya mayai, usione mbaya. Ilikuwa inaitwa ni ya mayai. Ndio kaingie ile sasa tunaita one. That age, imagine akianza kusumbuka kusema, sasa this is December na January iko karibu na sina viatu ya kwenda shule, sasa nitafanya nini? Si mzazi atafikiria huyu mtoto ni kichwa imeruka ama ni nini? Ama ameenda kwa jirani wakampea nini ya kule? Because the father already knows, the parent already knows what is required, isn't it? What is needed.
So by worrying, by being anxious, it's like we are saying, Daddy, hata kama ulipromise, mi nakushuku, unaweza niangusha. Sikuamini sana. I don't know, I don't know. I know kina wengine, kina Shadrach, sawa, uliwatoa kwa moto, but hey, I'm not taking a risk. It is an expression of lack of trust in God. Are we together? Hallelujah. So he said, the Lord said, we are to seek first the kingdom of God. Ufalme wa Mungu. Utawala wa Mungu. You know, when we were small, we used to think ufalme wa Mungu ni kitu iko kule, tulikuwa tunaambiwa heaven. So nilikuwa nasema, how do I, nitaipata aje na mimi sasa? Sitaki kukufa saa hii. Lakini ufalme iko heaven kule, nafikiria inakuanga huko. Na tunaambiwa tuitafute. Aje sasa? Ufalme wa Mungu ni kusema ni utawala wa Mungu where we allow God, his nature to be on this, the expression of his character to be put on display for all people to see. Hallelujah. Simply put, I would say, ufalme wa Mungu or the kingdom of God, it means ni sisi kufanana na Mungu in our nature, in our character, in our speech, in the things we desire, in the way we do business. Hallelujah. In the way we do our business. Hatutafanana na wale wengine. Tuseme bora sasa inaingia, hata kama nitahonga ama ingine nitadanganya, nitaiba, nitaibia wateja and all this kind of thing. But we express the nature of our Father in the way we do things. Hallelujah. Bless the Lord. Ufalme is not something like, something spiritual, like the way sometimes we feel goosebumps and we say, "Whoosh, he is here. Whoosh, whoosh." Then we say, "Huo ni ufalme. I'm feeling the goosebumps." Ninasikia shita wodo. Yeah? Nyegerere. Gunyerere. Ati nikisikia the gunyerere, nasema Ngai e gũkũ. Ninasikia the ufalme iko on me, iko around me. Wait. Na nikilala, nikiwa kwa kitanda nimelala. Are you saying hakuna ufalme? Because mi nimelala, I don't have time for goosebumps. I'm sleeping. Right? Where God is king and where his interests, say interests, where his interests take first priority. First what? Kiswahili inasema ndio inakuwa ya kipao. Yeah. It's not so much as I have made this, mwezi huu ama mwaka huo nimepata profit ya 50,000 or whatever. But did you follow the kingdom, the rules of righteousness? Has God been seen, his expression and his nature in the way you did that business? Hallelujah. And his righteousness. His righteousness. His way of doing things, practicing justice and righteousness. Being right in the eyes of God, not in the eyes of men. You see, when men look at you, for example, if you're a business person, when men look at you, they see either your success or your failure, because wanaona he, wakija kwa mlango ya duka wanaona stock imeongezeka, si ndio? All right? So atasema huyu mtu anafaulu, anaendelea kufanikiwa.
Lakini hawajui kama usiku ulipiga mtu ngeta. Hawajui kama we usiku tulikuwa na watu kama hao, tulikuwanga tunajua. Eh? Usiku wanaendanga kugoja malori sijui yenye imebeba hii mizigo ya wholesale. Wako na watu wao na mabunduki. They offload, wanaweka kwa gari yao. Usiku huo wanapeleka kwa manyumba zao. Mapema mapema wapeleka kwa duka. So we ukienda kwa duka unaona success. All right? But there is no righteousness in the way the goods were acquired. You get it? Yeah. Maybe kuna mtu amekufa in the process. People used to die in the process. Sasa hawasiwezi, hawakuji ati kuiba hii tu vitu tu vitu, ati kuiba TV, ati kuvuja nyumba for what? From you, even if you are their neighbor, they are not bothered. They steal big things. So they will remain your good neighbors. You might even be in the same church. In fact, you might both be in the same choir. Yeah. Hata ukisikia fununu utasema, "Hii, huyu mtu watu wanamwekelea. This man is so good. And he's so generous, hata anasaidiaga watu." But is it righteous? Mungu mwenyewe, Mungu akimpima, ataweka tick. Aseme the way the wealth was acquired, the way the wealth has been used, the motive of his heart. In the world, we know there is a lot of competition. Si ndio? Hajali kama atakukanyanga on his way up. Hiyo ni shauri yako, anaelekea juu. Kama ataangusha mtu, atakukanyanga, shauri yako, wewe utajisort. Lakini amepanda. Righteousness. Righteousness. Praise the name of the Lord. And therefore, the word of God, as our calling as sons of God requires, we are to do all things to the glory of God. 1 Corinthians chapter 10 and verse 31 says that we are to do all things. Tell your neighbor it is all things. It is all things. Therefore, whether you eat, by the way, si ule umekula chai? Ask your neighbor, did you do it to the glory of God or to the glory of your stomach? And we are going to have lunch shortly, right? Whether you eat or drink, it means in every part, in every aspect of your... Okay. Kwani mulilete betri zile second hand? Hallelujah. We don't have problems. Kama tungekuwa maeneo mengine, ndirakwira saitani angionete dust. Dust. Tungekuwa tumezikemea na kuzikanyanga. Pepo za kuzima microphone. Hey. Kumbe sasa itakuwa we are attacking our brothers from the media. Tukifikiria ni shetani, ati ni shetani anazima nini microphone? Eh? Whether you eat or drink, whatever you do, tell your neighbor whatever. So God wants our life from the time we wake up na turudi kulala na tuamke, in whatever we are engaged in, the interest ya kupendeza ama kufurahisha our heavenly Father ndio inachukua kipao mbele, not thinking about our own survival. Hallelujah. Say righteousness. It is the kingdom and righteousness. Look at again Colossians 3 verse 17 and verse 23. Colossians 3:17. Wakolosai, wapendwa Wakolosai, we sisi hatujawakemea ni nini? Tulikuwa tunasema Kone century ĩngĩ. Angelala akiwa amenogoka leo. Ni ũrĩa tũmũnyorocete. Na kila mfanyalo, tusome hiyo, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kupitia kwake. Do everything in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him. Verse 23. Aye? Where? We are not in a women's meeting. Oh. 23 nasema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana wala si kwa mwanadamu. And whatever you do, do it heartily, like with all your heart. Do it happily. Do it with joy, as to the Lord and not to man. What does it mean to do everything in the name of the Lord? It means we are expressing his nature and his character. All right? We are doing things to please him. We are saying, Lord, it is not I who lives. My life belongs to you, not to me. In whatever I do, even in my business, ni wewe nataka upokee utukufu. Bless the Lord. In 1 Peter chapter 2 and verse 9 says that we are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Tell your neighbor, we are a chosen generation. Hatujachaguliwa sasa ndio tuwe tukienda tukiambia watu wote, we, mi usinicheze, unajua mi am chosen. I am chosen. I saw a clip where, sijui ni wapi, a certain lady, I think she's Muslim, ni Asian hivi, anaambia police, "Stop harassing me, I'm a Muslim." Karau anamuuliza, "So I'm a Muslim." Sijui kuna mtu maybe aliyewaambia Waislamu hawasumbuliwi. So anasema, "Stop disturbing me, acha kunisumbua, I'm a Muslim." Polisi anamuuliza, "So what?" Na kama umekuwa ukiona news ama kusikia Trump hao pia nao chuma yao ameshaitoa kwa moto already, wanawawekelea tayari. Yes, amesema wakwenda na huko, does not want their nonsense. Wanaenda huko kufanya mambo ya terrorism. A chosen generation. You know, when we were very young in the faith, because there is a word praises in this scripture. So I used to think ni kuimba nyimbo. Si tunasema let us praise the Lord. So tunasimama tunaanza tu kupiga makofi tukigojea Joe and the others wafuate makofi yetu waweke wimbo ndani. But then as you read it, you realize praises of him that called us out of darkness and brought us to his marvelous light. Si kumwimbia nyimbo. Kiswahili nasema mpate kufanya nini? Kuzitangaza fadhili zake. Kutangaza fadhili za Mungu wetu, fadhili za Baba ambaye alitutoa katika giza akatuleta katika nuru yake ya ajabu. Na hata hiyo bado haijasema the complete thing. Kwa sababu hiyo kutangaza si kwamba ni kusema tu kwa mdomo, telling people hallelujah. Wacha nitoe ushuhuda kidogo. Rĩu tondu ngari ĩtarĩ na namba nĩ ya mũici, ndĩrenda okay.
Ate gari yenye haina number plate ni ya? Unajua kuna watu watakunyorosha ukisema vitu kama hizo. Gari zao hazina namba na si wezi. Nilikuwa nasikia hiyo ushuhuda. I thought it was very like smart in the village. Mwathani agocwo, agocwo rĩngĩ. Na rĩu kama vile mnavyojua gari yenye haina namba ni ya mwizi, nataka nijitambulishe. Sasa anaanza kulete utambulisho ndio tuone yeye si mwi. Gari za wezi zinakuanga na number plate, by the way. Neshire, si zingine tunasikia story hata ziko na number plate nyingi sana. They can change like clothes. Leo wanaweka hii, kesho wanaweka hiyo ingine. They have many number plates. Yes. Kutangaza ni kusema, ni kudhihirisha. It is broadcasting. It is expressing. It goes back to the scriptures we have quoted earlier on. Like whatever we do, we do to the glory of our Father. So hiyo kutangaza, hiyo kuproclaim the praises, it is the same thing that Jesus said in Matthew 5:16 when he said, "Let your light shine before men, that they may glorify your Father in heaven." Yesu hakusema, "Let your songs be heard." Wakisikia nyimbo zenu vile mnaimba vizuri, watafurahi, watatukuza Mungu. Alisema, "Let them see your light. Let them see you expressing the image of your Father. Let them see you expressing the nature of your Father, the likeness of your Father. Then they will glorify our Father." Bless the name of the Lord. How does my life, my work, masomo yangu, mienendo yangu, how do they all bring glory to God? Do they bring glory to God in the first place? Where is it maybe nimepungukiwa? Unajua shida ile sometimes ama the challenge inaweza kutupata ni wakati tunaweka demarcation like a boundary, tunasema maisha yangu maeneo fulani, hiyo ndio ya kiungu, ya kiroho. Hii ingine ni ya mwilini, so naweza kucheza kama mimi, like the way they do in the world. Lakini maisha yetu si inasema whatever. Tell your neighbor whatever. It is whatever you do. Whether ni biashara, whether ni kuhubiri, whether ni kulea watoto, whether ni ushirika, maushirika yetu, manyumbani, kwa kanisa, whatever we do must be an expression of the nature, of the character of our Father. His love, the fruit of the Holy Spirit, His peace, even how we solve problems. Eh? Si ndio? Acha nikupatie kamsemo kengine wanakuanga nayo pande ile ingine kwenye tulitoka huko kwa giza. Huyu mtu ngoma ingĩ citikwenda kuthakĩrwo, like to joke with, ingĩ ciendaga ngundi na iboko. Eh? Na sasa ile pepo sasa wanaongelea ti ndaimono, ni mtu kama mimi ama wewe, niwe ũracirirwo ati umefanya makosa na ulikuwa umefanya ingine umezoea, wanasema ĩno nĩ ngoma. Na ngoma citũrĩkagio nĩ gũthĩnjĩrwo, tũtikũmĩthĩnjĩra. Ingĩ ona citirenda mahoya, ingĩ nĩ ngundi na bakora, kama kwenye wengine tulitoka kwa independent, si ndio? Anawekwa makofi na bakora kadhaa, ati ndio hiyo pepo ya ujinga and whatever imtoke. Even though we solve matters, tukikosana, hello, tukikosa, tukikwaza, Unajua wengine tunakaa tukikwasana kwasana kwasa kwasa. Eh? But the way even we handle it, hey, baba anauliza, is that my nature? Is that my character you are expressing? Unakuta mtu uko na goko and you call them a four-legged creature. Kuja na huku. Eh? Na zamani tulikuwa tunasikia ati mtu anasema ningakora fasita sade nakahoera. Lakini kwa saa hii hata Yesu mimi namweka chini. Kwanza ni deal na wewe perpendicularly. Ndarikania nawe ninavaa tena kama kabuti. Uliza jirani, hiyo ni nature ya Mungu? Surely. That is misrepresenting our Father. Because he wants us to have that image all the time. That image, that nature, the way we do everything. Bless the name of the Lord. And you see, I know even in our church, in our local assemblies, tunasoma dominion, utawala, kwanza hatupeleki kule kwa kiwanja. Inaanza wapi? Sema na mimi mwenyewe. Huo utawala, if I cannot control myself, my appetite, my tongue, my eyes, sema eyes. Watu wengine macho sasa ni ile inazunguka kama ya kamnyama kengine, kaniafu. Ha? Inazunguka tu hivi inaona kile. He, anasema, he, huyo naye ni nani? He, hiyo nayo ni gani? Ngai, nega akinya gũkũ. Uwi. Huyo naye ni nani? Ucio nake ni wao. Macho ya kaniafu. Chameleon. Nilisikia kanaitwa hivyo, sijui kama kalibadilishwa jina. Kalikuwa kanaitwa hivyo kaniafu. Eh? Our Father wants us to be like him. Hata wale wako shule, kuibia mtihani, usiseme si dhambi. Hiyo ni tabia bovu sana. It is not part of the nature of your father. Useme madhambi nini inafanya na watu wakubwa wenye wanaenda kwa klabu kukunywa pombe. Hata ya wizi wa mtihani, sababu huyo atatoka hapo a graduate akuwe mwizi wa bank. Yaani unaanza na tule tudogo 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 ka mtihani. Lirege mnanunua simu na simu hairuhusiwi kwa shule, mmenunua ndizo hizo mnaficha. The last school I was teaching, simu zinakuja inawe hata uelewi, na ziko kwa compound. Tunapiga msako, gũtirĩ kĩndũ ũngĩona. Tunasema vijana wengine ni kama wanakunywa tu majani majani. Tunaenda kwa deski, tunaenda kwa saduku, hakuna kitu tunapata, lakini ziko site. Siku wanalewa na hakuna kitu inashikwa. Wanapiga masimu usiku na simu mwalimu akitafuta hapati. Cikagio kũndũ marima-inĩ ciohetwo na mĩnyore. Sasa huyo huoni huyo atakuwa bank robber? Akigraduate kutoka hivyo ati anaweka vitu haziwezi patikana. Hey, huyo atahangaisha watu kwa kijiji. Yeah. So even for the vijanas ni lazima pia tukubali kudhihirisha our Father, to be an expression of our Father. I want to talk about the principle of faithfulness. Faithfulness, where the Bible says, this is one of the kingdom principles, uaminifu. In 1 Corinthians 4:2, it talks about the faithfulness of a steward.
Faithfulness of a steward. 1 Corinthians 4:2 yenye inatuonyesha kwamba sisi sio wenye mali. Sisi ni wakili ama caretakers ama managers, lakini mali iko na mwenyewe na ni Baba. Na kwa hivyo kenye kinahitajika kwetu inasema, moreover, it is required in stewards that one be found faithful. Ati wapatikane wakiwa waaminifu. Kuna watu wengine wanaajiriwa kuwa managers kwa duka, kwa business, kuliko akuwe mwaminifu kumanage, huwa anaiba mali ya mwenyewe. Anachukua kadogo kadogo, kaunga ka packet kamoja, anaondoa kijiko, kijiko moja, kasahani, tuvikombe. Mwishowe mwenye mali anauliza, hii biashara kwa nini haifanyi vizuri? You know, when we were students in the university, nilishangaa sana wanafunzi wanaiba, hey, my goodness, wanaiba vitu mimi hata ningekuwa very ashamed. Wanaiba sahani ya the institution na iko na chapa ya institution imeandikwa Kenyatta University, akahĩtũka nayo, vikombe, vijiko. Imagine wakiwa wamemaliza shule, unatembelea mtu anakuserve kwa vyombo nĩ ũyũ ũngĩ nĩ togũrũki wa biũ. Yani ni mtu aligraduate, ni mwarimu, ni agraduatire, no nyũmba indo ciandĩkĩtwo Kenyatta University na nĩ thani na ikombe. Kaĩ kwaheanagwo thani na ikombe? Yani mpaka vitu kama hizo watu wanaiba. Wakienda kwa laboratory wanaiba tuchupa chupa twa lab, ingine hata haelewi ni ya nini, hata ni kama roho tu ya aone tu ameiba kitu anatia kwa mfuko. Haleluya. Kama wawekaji ama wakili ama ma managers wenye Mungu ametuaminia kazi, tunapaswa kuwa faithful. Faithful, it is faithfulness to God. He is the owner, he is the boss, si ndio? Kuaminika kwa Mungu, lazima kama wenye wamepewa kazi tufuate taratibu, tufuate the rules ya hiyo biashara. Na moja tumetaja kuhusu righteousness, si ndio? Doing things in the right way, acquiring our money in the right way. Tusigonge wengine ndio tupande, tusivute wengine chini waanguke ndio tupande, ati tunaona huyu ndio ametuzuia. Dunia wanafanya hivyo, wanaona wewe kama umefaulu, wewe ndiye kizuizi, so they eliminate you, tondu marona we niwe ũragiria meke atia matonge kana manenehe, so they will eliminate you so that they can occupy that space. But we are not called to be like that. It means that we are called to be accountable. Tuwe watu wenye wanaajibika. We are accountable. We are answerable. Hallelujah. Being faithful as stewards also means that our motives are pure. Pure motives. Pure, clean. Kwa mfano ni kama hiyo ninasema ya mashindano. I am not doing this ndio nishindane na my neighbor, ndio niweze kumwangusha so that yangu ikue iinuke. All right? The motive must be clean. I am doing this for the glory of God. So kama ninafanya na moyo wenye uko na wivu, that is not a pure motive. Kama ninafanya ndio nijionyeshe mimi ninaweza sana kuliko wengine, it is not a pure motive. So Mungu akikuangalia kwa checklist ya faithfulness, anaweka X. You are not being faithful as a steward. Hallelujah. It also means being faithful to our Father. It means sometimes in certain situations, even saying no.
Saying what? Saying no to some jobs, to some assignments. All right? Ati oh, hii ndio inabakisha. Na ni kazi iko na wizi ndani. Kama wewe ni steward na unajielewa wewe ni steward wa God, utasema hapana. Wacha nikae na ile kidogo na ndio ninafanya nikiwa na moyo safi. Sio kila wakati nasikia ninaenda kusema Mungu unisamehe, sikupenda kwangu. Wanafunzi walikuwa wanauliza, "Teacher, is it bad mtu kuajiriwa kule kwa kiwanda ya kutengeneza sigara na kutengeneza pombe as long as mtu hakunywi hizo vitu?" And my answer always, do I have a wameenda wote, wako kule juu wengine. Always nilikuwa nawauliza, "What do you think?" Because ingine inakuja ni kama ile Yesu alikuwa anapelekewa. Mwalimu, mundu ta ũyũ agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa? Yesu akamoria, inyuĩ mũgwĩciria atĩa? Mũkuona atĩa? Kama unafaa kutengeneza sigara, si hata wewe ufikirie, uko na ubongo, ufikirie. Na mwingine anasema hata pombe kutengeneza ama kufanya kazi kwa hiyo kiwanda, as long as nitakataa kazi ya kukua chief tester. Niwe chief tester wa kuangaliaga lazima test amenye kana nĩ ĩhĩire, agakunda kau, agakunda kau kangĩ, agakunda jioni, na ni Wednesday, ni siku ya fellowship. Unafikiri anaenda kwa kanisa kufanya nini? Labda naye ndiye kiongozi ama mhubiri. Anaenda akasema, "Preach the Lord. Preach the Lord." Ana preach the Lord kwa sababu ya testing. Because anasema ni kazi. Sasa ninaweza fanya nini? Ni wĩra ũrĩa, that is what I'm employed to do. I don't drink much, I just taste. Okay. Mtu ajijazie. Saying no to unethical practices. Saying no na kukataa kushirikishwa katika mambo yenye unajua hii kitu iko na corruption, hii kitu iko na wizi, haitukuzi Mungu, sitaki kupakwa uchafu. Kuna wakati my husband alikuwa anaingia katika mitego kama hiyo kwa kampuni, wanamthreaten ati kumfuta mpaka wakaacha kumthreaten. Anasema, "Nilete hiyo barua, mimi hata nataka kufuta hiyo kazi. I want to resign." Because wanasema, "You know you can lose your job." Akauga, "Ona nĩ niĩ ndĩrenda gũtiga wĩra ũcio kwanja. Leta hizo makaratasi, I'm ready to sign. Lakini kwa hizo vitu mimi sitaingia. Because my connection with my father, my faith, my knowledge of what I'm called to do as a steward is more important. If I do the right thing and I do things in the right way, my father atanitetea." Hallelujah. Kwa hivyo hakuna kuhonga, ati kuhonga ndio ujiokoe. Utakosana na baba. Another aspect of faithfulness is the doing, what to do. And I want us to just go through very quickly this parable in Matthew 25. I know it has been mentioned in passing. Matthew 25, oh, almost 1 hour, imeisha. 25 from verse 14 to 30. 14 to 30. It is the parable of the talents. The Bible talks about a man. Say a man. Kwa shule tulikuwa tunafundishwa every time Biblia inasema mtu fulani, ni kuonyesha the Holy Spirit analenga mtu anajulikana. Ikisema a certain man, mara nyingi God is actually talking about himself.
So a man anaenda safari, anaita watumishi wake, anawapea talanta. Wa kwanza akapewa ngapi? Sema kobore. Na mwingine? Na mwingine? Aha. We have heard the story. So wa kwanza, the first one, na akasema kusudi ya kuacha ilikuwa nini? Hebu tusonge kidogo tuone hapo kuna neno. Media. Aha. Turudi nyuma kidogo. 14. 14 inasema, who called his own servants and delivered his goods to them, and he gave 5, 2, 1 to each, kulingana according to his own ability. Hallelujah. We are the servants. We are the ones in the parable. Na tumesikia juzi, every one of us kuna talanta, kuna uwezo, kuna vipawa aina fulani Mungu ameweka ndani ya kila mmoja wetu. He went on a journey. Then he comes back, 16. Then he who had received the 5 talents went and traded with them. He made another 5. So you see, the reason amewachia talanta, hizo resources, hizo fedha, ni kufanya nini? Ni wafanye, sema biashara. Ni biashara, mathie monjorithie. Alright? Sasa watano akaenda akatia bidii, akaenda akauza, akanunua hii, akauza hiyo ingine. Wa pili na talanta zake mbili, naye akaenda biashara fulani, akanunua vitunguu, akaenda akauza, akanunua zingine hivyo, akatengeneza zingine. Wa mwisho mwenye alipewa talanta moja, eko. But he who had received one, ekire atia? He dug in the ground and hid his Lord's money. Atiriri, yani huyu mkubwa mwenye hii mali hakuwa na safe ya kuziweka ziwe salama, athiĩ kũhitha kũmũigĩra wega tondũ ũrĩa ndangĩmenyire kũrĩa angĩiga. Akaificha carefully. Kumbe hata ujinga pia inaweza kufanywa carefully. And then the master comes. Haya, wanapewa, wanapewa, wanapewa. Hebu tupeleke kwa yule wa mwisho. Acio nĩ maheo reward ciao. Ũcio wa ithano amepewa reward. Anaambiwa well done, good and faithful servant. But the man with a single dug a hole and tutware tupeleke, tunataka kuona mkubwa amerudi. Aha, the next one. Tusonge. Good work, you did your job well. From now on, be my partner. Wow. MSG. Haya, yes. Tuko hapo sasa. 24. The servant who was given one, he said, what? Master, I know you have high standards and you hate careless ways and that you demand the best and make no allowances for error. Tutasoma hiyo translation nyingine, I think ya KJ, King James, yenye inasema, I know you are very serious, very austere, wewe si mtu wa kuchezwa na yeye. Lord, I knew you to be a what? A hard man. Tarora ndungata ĩtarĩ na handabu kanua. Reaping where you have not. Huyu mtu hata anajua ni nani anaongelesha. And gathering where mimi nakujua wewe. Wewe ni mkali sana na wendete kugetha kuria utahandite. Mimi nakujua. Ile miaka nimefanya kazi na wewe. So 25 akasema, kwa hivyo, therefore I was afraid. Wait, is he afraid? Ucio ni mundu wina guoya. Mtu mwenye ako so rude to his master, alafu anasema I was afraid.
No, you are not afraid. And went and hid your talent. Look, there. I imagine alimrushia. Eo talanta yako, chukua. Okay. In this parable, we are learning still about faithfulness. The first one we were looking at, the first part of faithfulness is things we should be and things we should not do. Now here, we are learning the aspect of faithfulness, ile ya doing, the action we should take. Hallelujah. This servant who did not trade, the next verse, what does the master say? The master was furious. Tucokie King James. Hii MSG, kuna vitu zingine unasoma hata unafikiria ni watu wanacheza cheza tu na lugha. His Lord answered and said, "You wicked and lazy servant, you knew that I reap where I have not sown, and I gather where I have not scattered seed. Therefore, so you ought to have deposited my money with the bankers, and at my coming I would have received back my own with interest." At least together weke kwa bank, fixed deposit, earn some interest. Ask your neighbor, which servant are you? Muulize ni yule wa kwanza ama ni huo wa pili ama ni huu mjuaji wa mwisho? Eh? Mjuaji, si unaona ni mjuaji? Nilijua wewe unapenda kuvuna kwenye hujapanda. Nilishakupangia, nimekupanga. I am not going to work for you at for profit. The talent vile ulinipatia, it is safe, iko hapa. Chukua. All right. Now the first thing which interested me in this parable, wapendwa, ni ya kwamba the first point in this ni ya kwamba the master amepeana talanta to the servants according to each person's ability. If you are writing, you can write that. That is what the first verse we read said. Wamepewa kila mtu kulingana na uwezo wake. Hajapea wote tano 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 tano. Ameangalia anasema huyu amekuwa akifanya kazi hapa miaka 5, ninajua weakness zake, najua strength zake. Wira fulani ndakuhota, akuhota ha. Oya ithano we, nijui I know you'll do something. Huyu naye wa pili, huyu najua uwezo, mwenye weakness nini anaweza, chukua hizi mbili. Huyu wa mwisho amemwangalia anasema, oh, ndikwenda kumukuithia, sitaki kumbebesha kimzigo kikubwa because I know he has challenges in here, and chukua hii moja. Na hataki huyu ati mwenye ako na moja afanye kama yule wa kwanza mwenye ako na tano. And our problem often is when tunajilinganisha na wengine. We compare ourselves with others. Tunasema, I wish I could be like so and so. I wish I could sing like Joe. I wish I could jump like, nani anarukaga sana? Eh? Titus. I wish I could jump like Titus. I wish I had a big voice like mom. I wish I knew, I wish kwa shule ningesomea kitu fulani. Ningekuwa kama huyu. I wish ningesomea engineering. Ningefanya kazi kama zile pastor wetu anakaaga akisema ati sijui anafanya nini nini. Ambia jirani, kila mtu talanta kulingana na uwezo wake. And it is God who does the assessment. He doesn't say, hey, hey, come here, you boys, come here. Okay, what are you able to do? Niki ũngĩmenya? Munene, no hote gũthaka ngita, nĩ thaka karing'aring'a, ona gwitũ Sunday school ndathakaga drum, ũkaneo karing'aring'a ũkerwo. Ah ah. Ni yeye anafanya assessment because anatujua na anatuelewa. Hey. I thank God. Anatujua, anatuelewa.
Imagine this man, the master anambandika jina ya kumuita muovu na muvivu. Wicked. Ati wicked. Hatujaambiwa amepiga mtu. Hatujaambiwa amekunywa pombe. Unajua pombe ni dhambi kubwa sana. Eh? Sisi tukiwa wadogo tulijuaga mtu ameokoka akiacha po. Na tukiwa watoto hatukujua kuna dhambi zingine. Ni ahonokire ona ndanyuaga njohi. Ni ahonokire hata sigara aliacha. Oh, okay. Hey, kweli aliokoka. Na wengine labda hata alifugiwa na daktari. Lakini kwa sababu ameacha, si tunaona ni kuokoka. Huyu mtu, it is his attitude yenye iko na shida. He is seen by the master, and the Lord, may the Lord help us in this. Number one, the last servant has a bad attitude. He has a bad attitude. He is very dishonorable. Hana adabu hata kidogo. He does not know how to speak to a big person. Eh? Mkubwa anaongelesha mkubwa. Ati wewe ugethaga kuria utahandite, we ni ngui. Ni wapi alikuwa ameona akienda kuvuna kwenye hakupanda? Aha. He is accusing his master. He is labeled as lazy. Laziness. Na sitaki kusema ati sana, hizo zote tumesoma hata kwa the sessions zenye zimepita. The master labels him as lazy, laziness. And the other one is fear. It's a problem. Fear. He feared to fail. He feared he might not meet the standards. Ati huyu mkubwa ako na standard ziko juu. Mimi sifikiri naweza kufika kuattain that kind of standard. He feared. And the other one is that he despised his talent. He despised his talent. Hakuifurahia. Aliona huyu amepewa tano, huyu mi hii moja ndio nimepewa. Hii ni ya kazi gani? Hakuifanyisha kazi. Akaificha. He despised his talent. He is disrespectful. He is disrespectful. He is envious. Akona envy. Hiyo anasema, oh, I knew you, you are like this, nini nini. Ni kama anaona ni yeye angekuwa mkubwa, sio huyo mkubwa. And so forth and so forth. Ukianalyze maybe utaona other things. Wapendwa, this word for us is really a very clear teaching and a warning that we should appreciate what God has given us. All right? For us, we should appreciate. Na kama hatujajua, maybe we are trying to look, like kutafuta na mimi ni nini? Ni nini Mungu amenipea? Unajaribu kufikiria hauioni. Tafuta utapata. There is something. Sijuzi Bishop alikuwa anasema hata kama ni masomo kidogo, hata kama ni vile maybe unajua kuongea na watu, sio wewe ulijifanya hivyo, ni Mungu amekupea hiyo. The way maybe kama uko na biashara unaongea na customers, na watu wanatoroka kwa duka zingine sababu watu wengine hawajui kuongelesha watu vizuri. Wanakaa kwa duka wakiwa wamekasirika. Tukiwa wadogo kuna duka hatungeenda. Ona turi andu agima kuga, na niĩ ndiendaga gũthiĩ duka ya mũndũ ũcio. Anakaa saa yote ni kama ako na a bad mood. Napenda kwenda kwa ile duka, anasema, what can I do for you? Hata anaanza kukupea offers, anakwambia by the way nĩtũrarehire indo ingĩ haha, nĩ ũcionete? Lakini mwingine anasema, amekalia ile stool anasema, nĩkĩ ũrenda? Unasema, ndĩrenda kamũgate karĩa kanini getagwo atĩa? Kuna kamkate kadogo. Gũtirĩ. Hata haulizi, would you like something else? Akwambie, hata sina hiyo lakini niko na scones. Hatoki kwa ile kastul. Gũtirĩ.
Na anaendelea kusoma the word of the Lord. Ena Bible. Hapo unakuja kumsumbua. Anasoma Bible. Unataka nini? Even the voice ni kama kupiga, ni kama umefanya makosa kuja kwa duka. Amefungua ya nini? Si afuge akaende aende akasome Bible, akae nyumbani asome Bible all day. Hakuna mtu ataenda kwake kumsumbua. Sasa watu wanatoroka kwa duka kama hiyo, wanaenda kule wanaongeleshwa vizuri. Where someone has a good attitude. Because when we recognize that what we have, and we have been told over and over, what we have is to be used to serve God. All right? The grace in our lives, nikisema grace is the abilities, the gifts, the things we are able to do. God ameweka ndani yetu so that we can use them to serve him, to touch the lives of others, to glorify him. When others see our light, they glorify God. Bless the name of the Lord. When others see our light, they do what? They glorify our Father. Makauga, hey, ĩyo nduka mũtumia ũcio makora e ngoro njega. Huyo mzee anakuwaga na roho mzuri. Aki ukienda, yani anakuongelesha vizuri hata, having the right attitude, respecting. So when we use our talents and our gifts to serve God, use them in the right way, use them to be a blessing to other people, using our resources, tondu ti biacara mwathani araria ũhoro wayo. Haha, in the parable. It is the abilities he has given us, and sometimes we behave like we don't have. Because we think God should have given us something very big. Kanisa yangu iko na watu 10. Narĩ kone niĩ marĩ na kanitha. Ate ahunjia angĩ marĩ na kanitha Ngai ma wandũ atĩ 10,000. Rĩu marutaga kũ? I wish ni mimi. Si utengeneze hao 10. Si ndio? Tukue waaminifu kwa hiyo ni ile talanta moja kama yule. Yule ako na 10,000. Wacha na yeye ataulizwa hesabu. Huyu ako na 10 hata ambiwa kwa nini hukufikisha 10,000. Ataulizwa, what did you do with this one? Hii kanisa dogo na watu wachache. Ulisema ulifanya nini? Haya, wengine tuko hapa a few leaders, pastors, na wengine wanaelekea hapo kuwa mapastors, maaskofu, sijui maaposto. Sasa kanisa ingine utaenda utashida ukisikia ui Ngai turirikia ri. Kwa sababu sasa mkubwa amechukua hii, this is his business. Anaambia watu hii ni biashara kama ingine. Lage kafu kiwa haha. Wacha kuja kuja uto 250 bob mnatoaga. Kujora nyone kile urekira gikabu-inĩ. Ona kwa ndagĩtarĩ ũthiaga ũcikũnjũrĩte. Wacha kuja kuja hivi ati juu nika 50 unaweka kwa siri. I want to see. Na ujaribu ati kujifanya ati hauna. Unaitwa na jina. We. Yani hata leo hutoi niki ureka wĩtĩ-inĩ. Kuja toa sadaka. Wacha kushidaga hapo, kazi yako ni warming the bench. We? Ingine sasa ni mathreats za laana. Haujui mimi naweza kukulaani. He? Ukaika karogesha. Ene gwetera laana kana haya kidogo kidogo hauna ruhusa ya kutoka kwa hii kanisa. Ukitoka nitakulaani. Mwathani. Jesus. Ngwĩka atĩa? Nikikaa ninalaaniwa. Nikijaribu kutoka nitalaaniwa. Si itabidi mtu aseme nitachukua risk. Ona mũndũ ndagĩkuaga ndũtarakua, akorwo nĩ gũkua. This is too much. May the Lord help us to just be faithful. And the last part I would like us to touch on is, I saw in the Bible in Luke chapter 14, the part I want us to look at is a warning, the warning to keep our hearts Focused on God, not on wealth. Not on wealth. Tupeleke verse 15. Na hata kabla hatujasoma hiyo, I have a small note here. You know, Jesus in his temptations, shetani si alimpea offer. The Jesu ndaheirwo offer ni shaitani. Akamwambia, ukiniinamia, you're going to be the richest boy anyone will ever think of. I will give you all the kingdoms and their glory. Jesus akamwambia hataki. Akamwonyesha, I can only worship God. Hakumwambia mambo mengi. Na alimweleza, you shall worship only the Lord your God and serve him only. Okay? That is should be in Matthew 4 or Luke 4 in the temptations. Sitaki tuende hapo na oh, okay. Yeah. You shall worship the Lord your God and him only you shall serve. Yeah. Turudishe kwa Luke. So in other words, we see Jesus himself aliamua hata worship mali. Are we together? Hata worship mali. Whatever we serve is the same that we worship. If we are serving God, he's the one we worship. Service and worship ziko pamoja. Kama tunaabudu mali, ndio tutatumikia. In other places, Yesu akasema, either you are serving God or mammon. Mammon, Mungu wa utajiri. Hawezi kuwa una serve God na una serve mammon at the same time. All right, so there is this parable from verse 15 that talks about a certain man. Say a certain man. Tuteremke kidogo, mtu fulani. A certain man gave a great supper and invited many. Aya, tupeleke bio bio tukiona hiyo ingine. And his servants were sent to invite all those people. Come, for all things are now ready. Karamu iko tayari. What did they do, verse 15? But they all, with one accord, began to make excuses. Look at the first excuse. I have done what? I have bought a piece of land. I must go and see it. Please, excuse me. Nĩ nyuma na wendo. Nĩ ndĩrĩ na wendo mũno. But I can't. My priority is the land I have bought, is the point. The next one, excuse number 2. I have bought 5 yoke of oxen and I am going to test them. I ask you to have me. Thiĩ wĩre mũnene, ambia mkubwa, naheshimika kuwa amenialika, lakini ninasikitika sita make. Nimenunua ng'ombe wa kulima, inabidi niende siku hiyo hiyo yenye ameweka hiyo karamu ndio ninaenda kuzitest. Nione kama zinalima vizuri. Ewa katatu. Hiyo someni kabisa. Another said, I have done what? A what? A Bible. Therefore, please have me excused. Okay. Of course, if you're, because of this, I am unable to come. So, si kuna watu wako hapa maybe wanakatwa. They are being cut, eh? Wenye wameoana juzi juzi. You are not the people we are talking about. We are just saying excuses. Rĩu na nĩ hĩndĩ ndĩrahikanirie. Sasa, I want to stay home with my wife. Todo, if this man goes for the supper ya huyu certain man, atakuta mke ametoroka ama nini? Kwa sababu kama ni dinner, si dinner sio sleepover, ama? Haitwi sleepover, ni dinner.
Kula alafu rudi kwako. Anasema pa no. Ndio mwire ajitikirie tu, mwambie ani understand tu. Hata kama zingine hazijaandikwa, but we can come up with all sorts of excuses. I cannot. And as I was looking at this word, I saw it as a warning to us, church, that we should not turn the blessings, the responsibilities, the resources, the biasharas Mungu ametupatia zikuwe like an idol. Right? We should not turn the blessings God has given us and make them a god. Tukeraga Ngai ndikuhota. Rĩu no amekimenya kamũgũnda shamba nimenunua, lazima niende nikaiangalie and so forth and so forth. Are we saying, we are not suggesting we should be careless with the resources that God has given us, but we are just saying, I remember when we were in the town church kule kitambo, kuna watu sasa kulikuwa, I think some of you have heard Pastor say about vile tulikuwa tunaomba na tukaombewa watu wapate wealth, mwingine anataka gari nini nini, huyo akapata gari, ilikuwa Canter. Ile jamaa akapata Canter, biashara ya mbuzi ikaongezeka. Sasa before tulikuwa tunakutana tunasalimiana vizuri, hata salamu zinaenda zikipungua zikichukua design nyingine. Hana nafasi hata ya salamu ati mwathani agocwo na testimony, ndio ho ndio nake, bado niko na yeye. Hana time ati kugojea 1 minute ufike hapo msalimiane. Haya, anakuja kanisa late, anatoka mapema. Anakuja once in 2 weeks, alafu anakuja once in a month, kidogo kidogo, once in 3 months, kidogo kidogo, rerege. Bye bye. Rerege, hata wakionana na watu hataki story. Hata ukipitia kwa biashara hataki story, anajia ako busy akikata nyamu nedo baruna. Mbavu za mbuzi zimehang huku upside down, anakata hii, anakata baba, anakata. He's too busy, so usiende kumsumbua kwa kazi. Kidogo kidogo unaanza kusikia very funny stories about such people. Na baraka ilikuwa imeanza kwa kanisa. Kukaombwa, wadugu wakabarikiwa. Wakaanza kutumia the blessing yenye walikuwa wameomba as an excuse. With the time, kumbe ushuhuda ilishakuliwa. Wokovu hakuna kitu imebaki, hakuna. Kidogo kidogo unasikia wengine inasemekana, we ha. Ationa ucio ni wa githomo. Ucio ni wa githomo we. Ati kuna vitu fulani alijoin kisomo. Ukisikia hivyo ujue sasa that is a dangerous person. He is not a friend of the church. May the Lord help us to serve him faithfully. Amen. To follow kanuni za righteousness. Tukue waaminifu. Tufanyishe talanta zetu, vipawa vyetu kazi. Na what God was challenging us. Tusikasirike tuseme, na wahubiri walipaga hii sasa ndio wakuja watutoanishe hapa. Ati sijui kutuambia sijui nini na ukubafu and all that. Si ulisikia Bishop Sami Mungu alimwambia shida sio mimi, ona ti shaitani, hata kuna mchawi amekufanyia uchawi, hata sio viongozi. Akaambiwa shida ni nani? Yeye mwenyewe mufikirie. And I know his story. Hakuna kitu kingine alienda shule kusomea. Hakuenda ati kwa course fulani. He began to use what was already installed in him. Akaanza kuifanyisha kazi, akapanda tuboga hapo nje. Hakuenda kusoma agriculture, what agribiz. Akisherehe thukuma. Kanunua kang'ombe. Akaenda kuuliza kazi, akapewa kazi ya kufundisha because he's a teacher. He had a whole degree, even his wife. Na Mungu akamsaidia. Ndio akarealize kumbe mara nyingi we have problems, we blame shetani, we blame our neighbors, na wengine wanaenda, kuna watu fulani wanaombeaga watu, wanawaambia shida zako, it is your neighbor on the right hand side.
Ukorio ukwenda tuhoya atia? Neighbor ũcio yeye ndiye anakuendea hii biashara yako, ndio sababu haifanyi kazi vizuri, haiendelei. Oh, ni neighbor wako mwenye ako kule juu. You know, in life every time there will be someone to your right and to your left. No ngina kuria kianda, no ngina guku rugongo. Hakuna siku utakuwa neighborless. Hata tukiwa hapa, si Uganda ni neighbor? Etiguo? We have neighbors all around. But God wants us, He is challenging us to change our mindset. Langu lilikuwa, wapendwa, kufuatilia kanuni za kifalme. Tukuwe watu wanaongea ukweli katika biashara zetu. Tusifanye vile wengine kwa biashara wanafanya. Ulisikianga ati kuna watu biashara zao hapo nje, ati kuna maji fulani wameenda sijui imeobewa, ndio wanaamkanga asubuhi kumwaga mwaga hapo nje. Kana no kuria tumite kwiragwo uguo. Ulisikianga vitu kama hizo? Kuna maji fulani, si maji yote ati anachota kwena ambia jirani kuna maji na maji. We, imesondekwa. Asubuhi anamwaga mwaga hapo. Alafu I think akona ingine ya kumwaga kwa jirani. Ile sasa yenye imewekwa reverse. Anarusha hapo kwa mlango ya jirani. Sasa ndio jirani asifaulu, lakini yeye yake ni ya kufaulu. Tusimame. Hallelujah. Let's just pray and ask God to help us. Tufuate neno lake.